Moja kati ya kitu ambacho kinapendeza na tumekuwa tunaweza tukasema kwamba ni kitu cha kuvutia kutoka kwa wasanii wetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania ni baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na moja kati ya hivyo vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ni the way ambavyo wasanii wamekuwa wakijiongeza kwa upande wa biashara, ukiachana na muziki, lakini wamekuwa wakichukua ile hela ambayo wamekuwa wakitengeneza kupitia muziki wao na wamekuwa wakiwekeza katika sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile kipato kinajizalisha na vitu fulani vinakuwa vikiendelea ndani ya maisha yao. Sasa hii imezidi kuhappen kwa msanii wa kizazi kipya, si mwingine ni msanii ambaye wengi tunamfahamu kwa majina ambaye alitunukiwa na wazazi kama Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, si mwingine ni mtu mzima Harmonize, Teacher Jeshi Tembo na majina mengi kibao. Moja kati ya vijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 na mpaka this time around ana takriban umri wa miaka 28, lakini pia ni mmoja kati ya vijana ambao pengine tunasubiri Forbes iweze kumtangaza kutokana kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa hapa Afrika Mashariki, lakini pia ukiachana na ushawishi, ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakijitengenezea mtonyo mrefu kwa zile kazi ambazo wamekuwa wakizifanya, most especially upande wa kazi ya muziki, lakini endorsement deals ambazo amekuwa akipata na makampuni tofauti tofauti. Ukizungumzia makampuni kama Yes, ukazungumzia makampuni kama Sayona Twist, ni moja kati ya makampuni ambayo tayari ameshamuendorse na kumwamini kwa yeye kuweza kutangaza brand zao. Ukizungumzia makampuni kama Sick VR kwa maana ya Sick Virtual Reality, ni moja kati ya makampuni ambayo yanazidi kumwamini na kuweza kumuendorse msanii Harmonize kwa ajili ya kuweza kutangaza brand zao na vitu fulani kama hizo. Kwa unaweza kuona the ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kusumbua sana ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava na wamekuwa wakitake over kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Sasa kikubwa ambacho na stahili kuweza kukwambia this time around, mwishoni mwa video hii, nategemea ukidropisha maoni yako ya comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Lakini kumbuka maoni yako kisha dondosha kwa comment section, sisi waga tunakujibu muda huo huo, na ukiona alama ya kengele pia naomba uibonyeze. Ukishaibonyeza itakuwa inakupa uhakika wewe wa kuwa ukipata zile mfuto zote kale ambazo tumekuwa tukizi unlock from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao wako na deserve kupata kutoka kwetu. Elly Media pia umekuwa ni wakati ambao mmekuwa mnatisha like nobody's business. Hicho ni kitu ambacho unastahili kuweza kukusogeza nacho. Kabla sijaweza kwenda mbali, wanetu kutoka 255 mnasema mnatupenda na sisi tuna appreciate pia kwa comment section. Lakini wanetu kutoka 256 Kenya, I mean Uganda na 254 Kenya, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mnatisha like nobody's business. As I told you before, love lenu linatufaa tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuleta ule unyama wote mkali ambao mmekuwa na deserve kuweza kupata. Lakini pia kikubwa ambacho tunategemea kwamba ukikifanya pia utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha, ni pamoja na yeye kuweza kutukosoa au kutusifia kupitia katika comment section. Sasa moja kati ya wasanii ambao wameshakuwa tayari kuweza kuanzisha biashara, tunakumbuka Diamond Platnumz mwaka tatu ambao alishajiengage kwenye biashara ikiwemo Diamond Karanga. Lakini ukiachana na Diamond Karanga pia ni moja kati ya wasanii ambao pia alishakuwa brand ambassador vitu vingi, lakini pia yeye mwenyewe alishaanzisha biashara zake ikiwemo Chibu Perfume. Ni moja kati ya biashara pia ambayo alishawahi kuirelease msanii Diamond Platnumz, lakini this time around tunamuona amehamia kwenye biashara ya betting ikiwepo ni Wasafi Bet, na unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya vijana ambao wameweza kujitoa kwa ajili ya biashara tofauti tofauti na kuhakikisha anaweza kufikisha muziki wake pale ambako anastahili kuweza kufikisha, na ni vitu ambavyo anakuwa ametisha kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho this time around kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz King Wazee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumiza kinoma noma. Ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana, ni moja kati ya watu ambao Harmonize pia amekuja kurelease business zake. Sasa Tunajua siku kadhaa zilizopita mtu mzima Jeshi Tembo ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kuweka wazi nia ya kutangaza brand yake mpya ya sigara na kusema kutokana na kikozi chake au kutokana kwamba yeye pia ni smoker au ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia sigara, aliona sio mbaya, sio kesi wala sio dawa yeye kuweza kuinvest kwenye upande wa sigara, na mpaka this time around watu wanazidi kumpokea vizuri kwa yeye kuja na brand yake ya sigara. Sasa aliweza kuweka wazi kwamba muda wowote anayekaribisha makampuni yaweze kumendorse na baadaye hivi ataweza kufanya kazi nao. Sasa kwa hichi ambacho kinazidi kuendelea, kwa hizi picha ambazo zinazidi kurun kwenye mitandao ya kijamii, pengine inaonyesha kwamba makampuni tayari yameshawekeza mpunga mrefu kwenye brand ya Harmonize ya sigara, na chochote kile tuweze kukitegemea kuanzia mapema hii leo. Pengine Harmonize ataweza kutangaza rasmi kwamba sigara zitakuwa sokoni lini, zitakuwa zinaitwaje, na pia zitakuwa ni za bei gani na vitu fulani kaa hizo, kutokana kwamba tayari picha zimeshaanza kutembea, Harmonize akiwa yupo kwenye pilika pilika za mwisho kabisa kwenye maandalizi ya kiwanda chake cha sigara ambacho pengine tunakitegemea kwamba itaweza kuwa ni biashara kubwa, kutokana kwamba ni biashara ambayo ipo ndani ya brandi kubwa ya msanii mkubwa na si mwingine ni CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukifahamu kama Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao walimeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi kipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange kwa majina pia ambayo alitunukiwa na wazazi. Why you got to know, I gotta know more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business, kutokana kwamba si kazi yetu waga ni ile ile tu ya kuweza kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuupata kutokea hapa hapa Elly Media. Tumekuwa tukuletea yale infotainment yote makali ambao umekuwa na deserve kuyapata kutoka kwetu sisi Elly Media, na yale maonyama yote makali ambayo umekuwa na deserve kuyapata, sisi tumekuwa tunahakikisha kwamba tunaweza kukuletea ule unyama wote mkali na kuhakikisha kwamba una deserve au unapata kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata kutoka kwetu sisi Elly Media. Bana, nataka nikusogeze na kila kitu ukiendelea kukaa karibu na sisi kwenye next videos, lakini mwishoni mwa video hii ukiweka maoni yako as I told you before, utakuwa umetisha kinoma noma. Wanetu kutoka pande tofauti tofauti, tuna appreciate ule upendo ambao kwa mnatuonesha. Ni upendo ambao mmekuwa unatu keep busy day and night, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na sisi tumekuwa tunahakikisha kabisa kwamba tunakuletea vile vitu vikali pia ambavyo umekuwa na deserve kuweza kuvipata. I got no more words to say, but what I can say, thank you for each and everything. If you got a comment, drop your comment kwa comment section, utakomentisha kinoma noma. Na sign out, boom shakalaka.